Leo moja kwa moja tunaenda kujifunza namna gani unaweza ukacomment YouTube kwa kurekodi sauti. Haina haja tena wewe kuanza kuandika maandishi kama barua vile. Hiyo ni tunasema analog, tupa kule. Nowadays tuna comment kwa kutumia sauti, yani unaongea na unakuwa umecomment. Mtu akisikiza comment yako anabonyeza kwa kusikiliza. Haina haja tena ya kutype. Let's go. Nifuate mwanzo mpaka mwisho, na kama hauja subscribe, napenda kukumbusha kwamba uweze kusubscribe, kwa sababu utakavyokuwa una subscribe utakuwa umenisupport na utakuwa umetisha sana. Vipindi vijavyo utakuwa mtu wa kwanza wewe kuweza kujifunza na kupata maujanja. Twende kazi. Mfano hapa nimeingia kwenye YouTube, nitakuja kwenye video tofauti tofauti. Mfano naweza nikaja kwenye video hii hapa. Kwenye hii video nikaja kwenye hii video, nikaja kwenye upande wa comment. Kwenye upande wa comment nikakutana na comment kibao hapa. Mfano nikaja hapa, huyu Samuel ameandika noma sana, nita like hapo, nitakuja kwenye na mimi nimjibu. Mimi pia nitamjibu kwa maneno, sitoandika. Nitabonyeza hapa. So ni kitu kama hicho, utakuja kama hapo utabonyeza kusikiliza. Kama unataka kurekodi tena utabonyeza mshale, itaanza mwanzo kama unajihisi umekosea. Lakini kwa sababu nafanya sample na najibu comment kwa mdau, nitaiacha kama ilivyo. Nitaplay tu hapo usikilize ili ujue maonyama yake yanakuweje. Nitaplay kama hivyo. E bana, noma sana, noma sana, noma sana, noma sana, kama ilivyo ada. Wale wa 2000 mtupishe hapa old school mwanzo mwisho. Let's go maniga, tusisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Let's go, see you next time, enjoy the good music vibe. Nitaisendi kwa sababu nishaisikiliza, nitaisendi. Itaandika hapa uploading, umeelewa? Uploading. So huyu mshikaji akija kwenye upande wa comment ataona kwanza nimemjibu ile comment, lakini akija hapa kwenye nini atakutana na sauti, hatakutana tena na comment. Ila maajabu ya hii sauti, nataka nikuonyeshe kitu kimoja kwenye maajabu ya hii sauti. Bado ina upload, ngoja imalize ku upload nikuonyeshe maajabu ya hii comment. Hapa ime upload. Maajabu ya hii comment, kile nilichokiongea pia unaweza kinakuja kwa maandishi. Ila cha kwanza tusikilize. Yeye atakutana na comment kama hii ambayo iko kwa mfumo huu. Atabonyeza hapa, atasikiliza. E bana, noma sana, noma sana, noma sana, noma sana, kama ilivyo ada. Wale wa 2000 mtupishe hapa old school mwanzo mwisho. Let's go maniga, tusisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Let's go, see you next time, enjoy the good music vibe. Hichi nilichokiongea pia ukibonyeza hapa chini kwenye show transcript utaona vyote nilivyoviongea viko hapa. E bana, noma sana, noma sana, noma sana. Hii hapa kama ilivyo. Hii hapa kama ilivyo, wale wa 2000 mtupishe hapa only, hapa only mwanzo mwisho. Let's go maniga, tusisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Let's go, see you next time, enjoy the good vibe. Wow, hivyo kwa hiyo huyu mdau atakachofanya yeye, kama atalike atakuwa amependa vibe ile, pia ata like ku show love, ata show love yani. So comment itakuwa kwa mfumo huu, italeta mvuto zaidi kwa mdau mwingine, ila pia itapata like nyingi comment yako, kwa sababu itakuwa ndo wa kwanza, msanuaji wa kwanza ambaye unajua vitu vingi, una comment kiunyama zaidi. So utakuwa umetisha sana na utakuwa unaenda kwa wakati, tukiachilia mbali zile comment ambazo mtu una maandishi marefu unakomaa kusoma. Hiyo ni old school maniga. Sasa hivi unasikiliza tu voice, hata kama comment ni ndefu unabonyeza, unasikiliza voice huku ukiendelea na mitikasi yako mingine. Kwa hiyo unakuwa ni unyama fulani hivi wa kitofauti. See you maniga.
Let me say bye. Na kama hauja subscribe Marafiki Station, utakuwa unapishana vitu vizuri ambavyo vinakufungua ubongo, vinakufungua akili yako, fahamu na kujua teknolojia ya vitu vya simu na teknolojia nyingine tofauti tofauti. Kwa Marafiki Station is the best place that you can learn. See you next time. Bye. Enjoy the vibe.